Afadhali nimekukuta.
Karibu.
Si. Kweli sikuzaliwa wakati wa njaa jamani. Ugali na dagaa. Si ugali mtamu. Tena na dagaa.
Subiri kwanza. We unafika unakuja kutoa taarifa za afya, usafi au umekuja kura? Hapa bajeti yako haipo.
Jamani, kwani si ugali tu?
Shida amtoi taarifa. Wewe ungekuja unasema mimi nitakuja kura MTALEMWA, mimi nikaweka bajeti yako. Sawa?
I see.
Lakini hapa nimesonga ugali nikapika mboga self container food ya kwangu. Kwa hiyo wewe bajeti yako haipo.
Yaani sijawahi kuona mtu mwenye roho mbaya kama wewe. Yaani ugali nauona kabisa unaninyima mimi.
Ndio umeshaona kwamba watu tunaenda na protocol. Sawa? Kwa hiyo hapa wewe toa taarifa, rudi. Kama unataka kura, wewe useme nitakuja kura usiku, niweke bajeti yako. Sawa?
Ugali wenyewe na dagaa waninyima.
Wewe kama ni taarifa ya kura, wewe itoe mapema, huku na maharage nataka nibandike ili niweke na wewe share yako. Lakini hapa hakuna chakula chako hapa. Umenielewa?
Yaani mimi nisubiri maharage yaive wakati ugali nauona hapa. Bwana acha masiala bwana na wewe.
Naona wewe sifa yangu hauna. Mimi huwa ni mzee wa kuwatenganisha viungo.
Sawa basi.
Kwa hiyo ninachokueleza nielewe. Shida ndo maana mnakufa maskini, kwa sababu amuishi kwa bajeti.
Panga hilo. Panga hilo lakini.
Sawa?
Mimi ngoja basi nikwambie tu, mimi nimekuja hapa kwa ajili tu ya kukupa taarifa. Usafi kuanzia mazingira yako yote haya ndani, chooni, ufanye yani usafi ufanye, sawa? Lakini
Kwanza wewe unakosea. Wewe upasi kuja kunipa taarifa za usafi wewe. Mimi kwenye mkutano wa usafi duniani mimi nilikuwepo. Nilikuwa nawakilisha nchi. Kwa hiyo najua chote tulichokipanga, mimi najua. Kuhusu usafi wa mazingira najua choo changu kiko pale, unaweza ukaenda ukalala pale. Mazingira unayaona. Kwa hiyo bosi wako waziri mwenyewe ndo ananiletea mimi taarifa ya usafi, sio wewe. Mi sio revo zako.
Yaani waziri aje kwako?
Yule ndo ananipa taarifa mimi kwamba bwana MTALEMWA, Jumamosi ni usafi, jitahidi usafishe. Hata hapa ukiangalia urambi.
Basi sawa, mimi naenda, nikuja tu kukupa hiyo taarifa. Lakini da, acha roho mbaya, sio vizuri hivyo.
Na hiyo roho mbaya ndo protocol ya kuwa tajiri. Huwezi ukatajirika ukiwa na roho nzuri kwamba umuridhishe kila mmoja. Inabidi uwe na roho mbaya ili uweze kuwa na mali. Matajiri ndio maana wanasema matajiri wana roho mbaya, matajiri wana roho mbaya, ni kwa sababu wanafuata protocol, budget. Sawa?
Nenda huko.
Hivi serikali inakosa watu wa kuajiri. Wewe unamwajiri mtu kama huyu, mwenyewe ana njaa, anafika hajafikisha taarifa aliyoileta, anataka kura, ananao hajakaribishwa. Huwa unauliza kwamba wazee wa protocol Mrangira anaendaje? Sio unakurupuka.
Nakumbuka kijana wangu, nimekuja kwa ajili yako kwa sababu nimesikia mambo mengi yanayozungumzwa juu yako, kwani kuna taratibu na matatizo mengi ninayosikia juu yako, jambo ambalo kwa mimi najisikia aibu kidogo. Wewe ni kijana wetu, kijana hapa mjini, lakini unavyoishi na wenzako si vema, kwani hata viongozi wa serikali unajua vile upendavyo wewe. Angalia, asiyefunzwa na mamaye atafunzwa na ulimwengu. Kwa maana hiyo, kwa mara nyingine nimekuja hapa kwako nikuambie, maana mmesikia mara nyingi kapuuzia, lakini kwa leo nimeona nije nikupe hiyo ambayo ni ajali baadaye kwako.
Maana watu wakikusema vibaya, mwisho watafanya mizengwe mingine ambayo itakuletea matatizo ya maisha. Kwa maana hiyo, naomba hilo nawe ujipunguze, urudi kwenye taratibu za kibinadamu mwanangu.
Unajua mzee Mpuchu, mimi kipindi toka na kuona nilikuwa najua we una akili. Hata kuona huu upara sikujua kama ulipewa kama pambo. Na mara nyingi wenye upaa waga wana akili, lakini wewe ya kwako ni pambo. Wewe unakuja kunishauri mimi, unanishauri nini? Umezeeka mpaka sasa hivi una chochote sawa, alafu unakuja kunishauri ni hata mimi nikifuata ushauri wako napotea vile vile. Mimi nina akili, education nimesoma sawa. Sasa unanishauri, kwa hiyo mimi nijifunze kwa wewe uliyeferi. Angalia mpaka sasa hivi hujawahi kupewa hata ubarozi wa nyumba 10. Umri huu, mvi, upaa. Mzee, hayo mambo kawapelekee wajinga wenzie huko. Hivi unamjua mtaalamu wa wewe? Naona kama zamu yako inafika ya kutenganishwa viungo. Pua utaikuta pale, sikio kule, sawa. Una la kuniambia?
Kwa maana hiyo ndio unaniambia nini?
Kama una lingine la kuniambia tofauti na kunishauri ujinga, unaweza kwenda.
Kwa ushauri wa mwisho nakwambia usikilizane na wenzako. Usipoziba ufa utajenga ukuta. Asiyefunzwa na mama atafunzwa na ulimwengu. Mimi nakwambia leo kwa mara ya mwisho kabisa, patana na watu ili uishi kwa amani.
Nijenge ukuta mimi najenga ngome inanizunguka, naishi ndani na mwarabu wangu, sijengi ukuta. Mi najenga ngome.
Kwa maana hiyo husikii ya mtu yoyote.
Hakuna mwenye akili wakuja kunishauri mimi. Labda kama anakuja rais, najua yule ndo ana akili, kwa sababu wote tumemwamini, anatuongoza. Lakini nyinyi sisimizi tu.
Haya, kama wewe ndivyo unavyojali vile na ndivyo unavyofikiri, basi acha sisi tukuache hivyo ulivyo. Wewe unadharau nao kuambia, lakini mwisho utauona. Mimi unanitishia kwa panga, kwa sababu utaondoa sikio, pua, lakini kwa manufaa ya wewe mimi nitaendelea kuondoka, lakini wewe endelea na hiyo tabia yako, na ukiendelea utaona jinsi gani.
Mzee Mpuchu, we nenda, una la kuniambia, kwa sababu ungekuwa una drive, una gari na huu umri ulionao, ningesema nikusikilize, una la kunishauri, lakini we umeferi. Kwa hiyo unanishauri na mimi ni feri. Siku zote wewe ukitaka kuwa maskini, kuwa na roho nzuri, ishi ukipenda kumridhisha kila mmoja, unakufa maskini. Ila ukiona unachukiwa na wengi, unaongelewa na wengi, ujue we una roho ya utajiri. Una la kunishauri, nenda tu.
Basi haya, mimi ngoja nikuache, lakini endelea.
Mambo yetu haya. Mambo yetu haya. Sasa hapo wewe unaniambiaje?
Mimi eneo nimeliona liko vizuri kabisa. Si ndo mpaka kule chini kwenye miwa kabisa kule.
Yaani una ile miwa yote ile.
Ile miwa naiona ile kule ile.
Yote ile ni huku huku.
Sawa sawa.
Ushanielewa? Kwa hiyo unaenda mpaka kule, kuna miogo kule.
Kule.
Unaiona yote ile.
Ndo naiona ile kule.
Yote ndo hii. Unapanda mpaka kule nyuma ya nyumba.
Sawa sawa, kwenye ule mfenesi ule kule.
Exactly.
Sawa sawa.
Leta maneno sasa. Ngapi unanipa?
Mr. Mtalemwa, hilo halina shida.
Sawa.
Mimi nimezunguka eneo nimeliona vizuri kabisa. Kwa hiyo eneo nimeliona liko vizuri
Sawa.
na shamba limekaa vizuri, limependeza vizuri kabisa. Kwa hiyo kama vile tulivyoongea, sini nimlete mteja.
Hivi we dalali, we unanichukuliaje? Au hii migomba we unasema unaichukuliaje? Au we unaionaje? Mi nimekwambia topu yangu milioni 70. Of course hapo mimi sishuki wala hata mia haipungui.
Kwa hiyo tuseme hata top top yako, yani top top yako mwisho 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 kabisa hii tufanye biashara.
Milioni 70. Kwa sababu gani mi nakwambia hivyo? Of course inabidi utumie brain. Angalia migomba yenyewe ndizi. Hii mbegu inatoka New York, Washington, Marekani. Unaona? Tanzania nzima hakuna migomba kama hii. Iko kwangu tu. Kwa hiyo ninapomuuzia hii ni kitu special. Hii ni special order ilikuja. Ukiangalia kuanzia hapa na kuuzia mpaka nyumba, vyombo, mpaka na mifugo iliyopo ndani, wewe unachukua. Halafu unanipa milioni 60, inasaidie nini?
Okay, sawa. Haina neno. Kwa hiyo umefikia hapo kwenye 70.
Yaani ukija na milioni 70 hata leo pako hapa.
Sawa. Basi haina shida. Mimi ngoja nifanye michakato yangu alafu nitakujuza.
Haina shida, yani hiyo tumeshamaliza. Tangia hapo mimi sifa zako nilishazisikia kwamba wewe ni dalali wa kimataifa. Kwa hiyo wewe fanya mambo.
Sawa.
Ukija wewe hata ukiuza milioni 100 hiyo yote ya kwako, mi nipe 70 tu.
Basi haina shida, lakini kila kitu sikipo sawa.
Kila kitu kiko sawa. Mi si ndio topu hapa? Mi ndio topu kila kitu toka ntawa yani.
Basi haina shida. Unajua sisi kazi yetu unajua tunaendesha kisomi. Ukikuta madalali kama sisi ambao tumeenda shule, basi huwa tunafanya kisomi kabisa. Naona kabisa eneo liko sawa, limepimwa. Basi sawa, haina neno. Jambo limeisha. Tutafanya biashara ndugu yangu.
Hiyo imeishaisha. Wewe njoo na hela tumemalizana. Alafu kitu kingine kwenye hiyo hela, hiyo milioni 70 ni ya kwangu. Dalali sijui shahidi mwenyekiti, hiyo we unamalizana nao wewe.
Haya, haina shida. Ngoja tupambane basi.
Imeisha hiyo.
Ha! Ha!
Kaka. Shikamoo kaka.
Maraba, ujambo.
Sijambo.
Vipi, mbona naona mabegi unakuja bila taarifa? Nikusaidie nini?
Kaka, huko nilipotoka maisha magumu, maisha yamenipiga, ndio maana nimerudi.
Hivi una akili wewe? Kwa hiyo wewe umekuja ili mimi nipigane na maisha yako, si ndio? Hivi una akili wewe? Wewe una dada zako Kimboka pale uwanja wa fisi, mtaji unao, unashindwa kujiongeza. Unakuja kwangu mimi nipigane na maisha yako kweli? Umekuja na kiroba cha unga, umekuja na mchere.
Hapana, hapana.
Kwangu nafasi hakuna. Mimi hapa nimeshapiga bajeti zangu, mimi na mwarabu wangu. Sasa we una sehemu ya kufikia, afu we unakuja eti nimepigwa na maisha. We hapa huwezi ingia. Mwisho wa siku angalia kwanza, we ulitoka Bukoba unavaa vizuri, angalia hapa supu nje. Mwisho wa siku we unilete uniweke majaribuni.
Sasa kaka, nitaenda wapi? Na hii Tanga mimi sifahamu.
Kwani umekuja kujaje? Utarudi vile vile ulivyokuja, lakini kwangu nafasi hakuna. Sawa, umenielewa?
Nimekuelewa, lakini kaka, mi ni ndugu yako, usinifanyie hivyo, mi dada yako.
Yaani kwanza dada yenyewe tumechangia mama tu. Naona we angalia, mi na wewe hatufanani. Fanya hii, unaona mi na wewe vitu vili tofauti. Cha kufanya wewe umetoka Dar es Salaam kule, eti unakuja Tanga kuna kaka yangu umebugi.
Bora ungepanda gari ukaenda kwenu huko Arusha au ukaenda Bukoba, lakini hapa hapa ukanyagi. Cha kufanya geuza, rudi ulikotoka. Ungetaka nikupokee, ungekuja na bajeti yako, mimi nikakuhudumia sehemu ya kulala tu. Ungekuja labda na kiroba cha unga, mchele au maharage, ningekuelewa. Lakini sasa hivi kwanza nimeshapiga bajeti zangu za mwezi, mimi na Mwarabu wangu, wewe utakula nini? Yaani hapa cha kufanya we changanya mbariga zako. By the way, nafasi hakuna. Sawa.
Kaka, naomba nikuulize. Wewe Mwarabu kwanza ni nani?
Mimi nimekuambia mimi nimeoa Mwarabu, udongo wa Maka, Maskati, Kule magorofa yanadondoka. Vitu ninavyopata watu wanavifuata Uturuki, Dubai, Ukraine, ila mimi navipata ndani kwa ndani. Sawa. Kwa hiyo changanya magwambara yako, rudi ulikotoka.
Lakini kaka, mimi ni ndugu yako, mdogo wako mimi. Sasa nikiondoka sasa hivi mimi nitaenda wapi jamani?
Wewe tumechangia mama tu, hatujachangia baba. Wewe una ukoo wako. Nitahesabu 1 mpaka 3 na kutenganisha viungo. Sawa. Uliza mtaa mzima, mimi wanajua mzee wa kuwatenganisha viungo. Unanielewa? Haya. Sasa mimi nifanyeje? Nauli imeisha, mtaji unao, jiongeze. Jiongeze. Sawa. Na kutenganisha viungo, usinipeleke jela. Mwarabu wangu ananitegemea.
Nihifadhi hata siku moja tu.
Nafasi hakuna. Mimi nimekwambia niko na Mwarabu wangu. Kwanza umekuja bila taarifa, chakula huna, eti umepigwa na maisha. Umepigwa na maisha. Tumia akili. Yaani haya matoto ya kuchangia mama haya ni matatizo. Ungekuwa umezaliwa kwamba wewe kweli umezaliwa Bukoba, ni Mwaya, ungekuwa na akili.
Asante. Asante.
Sister, kipindi natoka kwenye mishemishe zangu nimekutana na huyu mgeni. Alikuwa na
Hem, subiri kwanza. Umeshatia binti wa watu mimba sasa, umesusiwa na umeamua kumleta hapa nyumbani, si ndio?
sister, mimi nimeshatoka huko. Wameniambia kabisa nijirekebishe, nimeshajirekebisha. Yaani kiufupi huyo kwa panaulizia kwa mwenyekiti na kwa mjumbe. Mimi nikamwambia kwa mjumbe napajua, maana kuna matatizo kidogo yamemkuta. Kwa hiyo sasa huyu amepata matatizo kwa kaka yake, yule kaka yake anapenda kushikashika mapanga, yule anaitwa
MTALEMWA.
yule pale anavyodai sijui alitoka wapi huko, sasa alimfukuza akaniambia nimpeleke kwa mjumbe. Kwa hiyo nikaamua nimfikishe.
Sawa. Karibu sana binti.
Asante.
Hivi yule ni kakako tumbo moja?
Kiukweli mjumbe, ni kweli yule ni kaka yangu, tumeshare mama, ila babake yeye ni mtu wa Bukoba, babangu mimi ni mtu wa Arusha. Ni ndugu yangu.
Kiukweli kakako ana roho mbaya sana. Hakuna ambaye asiyemfahamu kwenye hichi kijiji. Yaani anaweza akakufanyia kitu kibaya kwa ghafla tu. Kuhusu hilo swala mimi siwezi kulishangaa. Ni watu ambao tushamzoea katika hichi kijiji hapa. Hapendi ushirikiano na mtu yoyote.
Yaani amemzidi mpaka shetani kwa roho.
Ni kweli.
Basi mimi sawa, nimekupokea. Ulikuwa unasemaje?
Mjumbe, mi nina nauli nusu. Nilikuwa nahitaji uniongezee nauli nyingine ili niweze kufika kwetu Arusha. Lakini pia kwa usiku huu ningeomba mnistiri.
Atalala chumba kile pale, nitalala naye mimi hapa.
Una adabu eh? Hmm? Yaani tu kwenye maongezi ya serious alafu unavamia vitu vya kijinga. Kwa nini? Sawa binti, mimi nimekuelewa. Ila lazima nifate masharti. Nikamfuate mwenyekiti, nimfikishie hizi taarifa. Alafu tujue tunafanya nini. Kama kuna cha kuchangiana, tuchangiane. Tukukabidhi nauli, basi kesho pande gari uende Arusha. Sawa?
Sawa mjumbe, nitashukuru.
Karibu sana.
Asante.
Omi, chukua mizigo kaiweke ndani. Wewe unapeleka wapi huko? Ingiza ndani huko. Uone chaka.
Karibu.
Na saizi.
Salama tu, karibu.
Aya, asante. Yule mgeni aliyeletwa pale nyumbani kwangu, yule binti ni ndugu yako au sio ndugu yako?
Yule ni ndugu yangu.
Basi hapo tu nilikuwa napopataka.
Ungenisikiliza, ni ndugu yangu kivipi?
Nilikuwa nataka, ndio maana nikakuuliza swali kwanza. Nisikilize kwanza mimi niongee. Nitakupa hiyo nafasi ya kujitetea. Yule anahitaji pesa ya nauli. Anatakiwa kusafiri leo kuondoka kwenda zake Arusha. Sasa hapa unapoona nimefika kwako, nikitoka hapa lazima nipitie kwa mwenyekiti. Nikamtaarifu kuhusu hili swala. Akishanipa go ahead, basi tufanye mchakato wa kumtafutia nauli, tumpe nauli ende zake. Na ikiwezekana na wewe pia umchangie kiasi kidogo, tumpe ile ende zake.
Unajua mjumbe, mimi na wewe huwa tunapishana sehemu moja alafu ndogo. Mimi nilishakwambia wewe ukitaka kuniletea taarifa kwanza uniandae, unipe taarifa ndo unipe taarifa. Sawa, unaniletea taarifa kwamba yeye nataka nije kwako, alafu ndo unakuja kwangu. Sasa huyu anakuja bila taarifa, kama mvua pupa huyu hapa.
Kwanza sikiliza nikwambie kitu kwanza.
Sasa
Hakuna tabia ambazo nisizozipenda katika maisha yangu nikiwa mimi na wewe ukiwa umeshika hilo panga.
ili we achana nalo.
Yaani nataka siku moja, naweza nikaongea hata kauli mbaya. Nataka siku moja kati kwenye mishemishe zako hizo za kutembea nalo likufyerenge kwenye shavu. Sidhani kama utalishika tena. Maana muda wote uko kwenye panga, alafu ni hatari hiyo. Muda mwingi unapotumia kuongea na watu ndio unapolichezesha kulinyosha nyosha. Hivi umejiamini kitu gani kwa kweli?
Ili panga mimi nina mafunzo nalo, labda hujui historia ya hili panga.
Sitaki storia zako.
Sawa, niliishi Japani.
Utatoa pesa, hautotoa pesa ya nauli.
Kiukweli mimi kuhusu pesa siwezi kutoa, kwa sababu ni taarifa imekuja bila taarifa. Alafu unaambiwa kama hujanileta huwezi nirudisha nilikotoka. Sasa mimi yule sijamleta, siwezi nikahusika na kumrudisha kule alikotoka.
Alikuja mwenyewe, inabidi arudi mwenyewe. Siku nyingine akitaka kuja kwangu, kaka yake kwanza anipe taarifa 1 month mbele kwamba kaka nitakuja kwako ili niweke bajeti yake. Lakini mtu anakuja na mabegi yake, ana kiroba cha unga, ana maharage, mimi nampokeaje?
Aya, nimekuelewa. Nimekuelewa, maana nikikuachia nafasi ya kuongea wewe utanipotezea tu muda wangu. Nimekuelewa.
Na mimi nakuele
Yule ni ndugu yako, lakini pesa hauna ya kumpa nauli, si ndio?
si kwamba pesa sina, pesa ipo, ila sasa ina bajeti nyingine.
Basi haya, kwa heri, mimi niache niende.
Hii bajeti yake sijaiweka.
Sawa, nimekuelewa. Ila ipo siku tu utakuja kunipigia magoti na kulia kilio cha mbwa.
Hilo ni dua la kuku, kamwe alimpati mwewe. Sasa itakuwaje limpate mwaya au MTALEMWA?
Sawa.
Mimi nikiwa na shida ni si mmoja. Mi nina watu, yani nina watu zaidi ya wale wanajiita nini wananchi, wale daima nyuma mbele mwiko sawa. Mi nina watu, nikiwa na tatizo ni simu moja, transaction inasoma muamara, bank slip zinaingia.
Sawa. Aya.
Alafu nani, kwanza unapaswa utambue sawa. Yani huyu mjumbe naye sijui ananitaka au amepewa kodi kwamba mimi nakaribia kupiga milioni 70. Lakini na chenyewe cheupe cheupe vile, au si niingie, ila hakuna. Mi nina mwarabu wangu bwana, huyu atanipotezea muda. Alafu ananitishia eti oh, ipo siku utaniambia. Mimi nina watu hata zaidi ya hawa wanani au wananchi wanajiita nyuma mbele daima mwiko. Mi nina watu bwana, shida zangu mi ni simu moja transaction.
Karibu sana mamangu.
Nimeshakaribia.
Mama bwana, mimi nimekuita hapa kukupa mrejesho kwa jinsi ulivyoniagizia. Nimefuatilia vile vile na nimefanikiwa kumsafirisha binti.
Safi kabisa.
Kumsafirisha leo hii asubuhi, na amenipigia simu ameshaondoka. Na chingine ambacho nachotaka kukutaarifu, nilienda kwa yule bwana kama ulivyoniagiza kwenda kumuuliza kwamba huyu ni ndugu yako, akaniambia ni ndugu yangu. Lakini akaanza kuongea maneno yake ya shitishiti kama kawaida yake unavyomjua. Mwisho wa siku nikamwambia unahitajika kuchangia kiasi kidogo cha pesa ili tupate kumsafirisha yule ndugu yake. Lakini maneno aliyotoa hapo kwa kweli sio maneno mazuri. MTALEMWA ana majibu ya ovyo.
Kama kawaida yake.
MTALEMWA hana kauli nzuri. Tena aangalii huyu ni nani na anaongea na nani.
Hiyo ndio huka yake.
Anajibu vile anavyoongea yeye. Sasa ni bora nikufikishie pia hili ulijue.
Kiukweli ananisikitisha sana. Ila nakupongeza. Nakupongeza kwa kweli, umekuwa mfanyakazi mzuri na umekuwa unatimiza wajibu wako vile inavyopaswa. Kama marehemu baba yako, naye alikuwa ni mtu yani anasimama vizuri kwenye majukumu yake. Hongera sana.
Asante mamangu.
Huyu bwana umeshaniletea mashtaka yake mengi sana. Yule bwana hashiriki shughuli zozote za kimaendeleo, hashiriki shughuli zozote za kijamii wala za kimaendeleo. Yule bwana hata patokee tatizo lolote hapa kijijini kwa mtu yoyote, hahudhurii wala hatoi mchango, yaani hasaidii kwa chochote. Yule bwana ni mkorofi aliyepindukia. Hata hivyo, kwa sasa hivi kuna majukumu fulani nayasimamia. Tunajua tena serikali imeshatuletea mabomba, lazima nisimamie utekelezaji na ukamilishaji wa kutandaza yale mabomba mpaka maji yafikie watu. Nikishakamilisha hilo tu, yule bwana lazima nimshughulikie. Sasa kama yeye hataki kushiriki kwenye ulinzi shirikishi na yeye ni kijana, anatarajia nani afanye?
Yaani ngoja tu nimalize hili. Huyu bwana nitapambana naye.
Tuko pamoja mwenyekiti.
Hata hivyo nakupongeza sana. Unafanya kazi zako, yaani unanifurahisha.
Asante sana mama.
Sawa, sasa kwa kuwa nilikuwa nimetoka kwenye shughuli zangu ndo nikaja kuitikia na wito kabisa, acha niende nikamalizie majukumu mengine.
Basi sawa mama. Kwanza naomba unisamehe sana kwa kukuita hapa. Kiprotoko natakiwa mimi ndio nitoke hapa nije nikufate kwako. Lakini kwa heshima yako kiongozi wangu ukaamua kuja hapa. Samehe sana.
Wala usijali kwa hilo. Mimi ni mwenyekiti wa watu, nimechaguliwa na watu, niko kwa ajili ya kuwatumikia watu.
Sawa mama. Basi karibu sana.
Haya, nikutakia siku njema.
Haya.
Samahani mwanangu kwa kukusimamisha hapa, lakini napenda tu kukuambia kwamba mavazi uliovaa hayastahili kwa tamaduni zetu na hata kwa dini haikubali mavazi kama haya. Unaonaje mwanangu ukivaa mavazi ya kujistiri? Mimi nadhani ukivaa mavazi ya kujistiri utapendeza zaidi kuliko ni mavazi kama haya.
Hivyo mbona unanitafuta nini wewe? Eh? Yaani ninaposikiaga mwanga, yaani wewe mwanga hapa mtaani, nikadhani uongo uongo. Hivi kumbe mama mchawi wewe.
Mimi
Mavazi yangu yanakuhusu nini? Yanakuhusu nini? Kujikalia hapo kwako hujaolewa, huna mbele wala nyuma, unanifuatilia mimi mavazi yangu. Yanakuhusu nini mavazi yangu? Mtu mzima ovyo kumbe. Eh? Achana na maisha yangu we mama, usinifuatilie.
binti, nimekwambia tu kama mama yako na pia kama mwanamke mwenzio, mavazi haya si kwamba unajidhalilisha wewe mwenyewe, unatudhalilisha hata sisi.
Umeninunulia nguo, hiyo sio kazi yako bwana, pita na njia yako.
Asiyefunzwa na mamae hufunzwa na ulimwengu.
Yaani mama unanipiga mimi, unanijua? Eh? Unanijua mpaka unanipiga?
Sitaki kukujua wala nini. Sawa? Wanasema asiyefunzwa na mamae hufunzwa na ulimwengu, na mimi ndio ulimwengu nimekufunza. Sawa? Nafikiri umenielewa. Pumbavu, toka.
Mama wangu, kuna mama kanipiga.
Nini?
Kuna mama kanipiga.
We huyo
Sijui ni mjumbe, sijui ni mwenyekiti, sijui ni nani, mweupe mweupe hivi. Kanipiga mabao mengi hivi, yani ungekuwepo.
malkia wangu ishia hapo hapo. Yeye safari ya kwenda mbinguni tayari imeshakamilika. Mweupe
Mweupe mfupi mfupi hivi, hana hata nyama, ni kifupi kifupi tu yani kile kimama kimenipiga, kanipiga mateke, yani kanigeuza geuza, yani yule mama yule.
Kikubwa naomba kaa ndani, we tulia. Hapa yeye kikubwa andaa kwamba hapa ni msiba kijijini hapa. Yaani mtaa mzima huu ni msiba. Naomba utulie. Ingia ndani mke wangu. Tulia. Huo ni msiba tayari. Safari ya kwenda mbinguni kwake ishakamilika. Anakupiga.
Nipiga makofi mengi mengi.
Yaani huyu anakupiga. Hii safari yake ya kwenda mbinguni imeshakamilika. Kofi alilokupiga ndo tiketi yake. Atakuja kujua kwamba mimi sasa sikwenda Japani kushangaa magorofa. Huyu nani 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 yule, yale mashogashugi yale masamrai makuza yote wale atajua kwamba mimi wale wamenifundisha makonki mashwati yote yako hapa. Sasa hivi ni kwenda kutenganisha viungo, kichwa kule, utumbo hapa, miguu kule. Ushaona bwana? Sasa hapa atajua kwamba safari yake kwenda mbinguni ni rest and peace tayari. Hodi hapa. Hodi.
Karibu.
Ehe. Mimi nimekuja tuzungumze. Hivi kilichokutuma uende umpige mke wangu ni nini? La sivyo mimi nakutenganisha viungo.
Hivi ni mzima kweli wewe?
Sasa swali gani unauliza?
Unajua ni sababu gani iliyosababisha nikampiga mkeo? Eh? Au nakurupuka tu?
Kuja kwangu nataka nijue ni kwa nini umempiga. Sasa unaniuliza eti ni sababu gani?
Swali zuri. Nimempiga mke wako kwa sababu anavaa mavazi ya ovyo.
Ha?
Ndio, mke wako anavaa nusu uchi.
Of course mwenyekiti, wewe una akili timamu kabisa nakwambia, kwa sababu wewe una majukumu mengi ya kiserikali ya kutufanyia sisi wananchi wako. Maji ni shida, wananchi tunashinda, tumepanga foreni eti tunatafuta maji. Wake zetu wanatembea mwendo mrefu mpaka wanakuwa wafupi kwa kubeba ndoo za maji kichwani. Badala wewe ushughulikie matatizo ya wananchi wako yanakushinda, wewe unadili na mke wangu. Hivi wewe una akili kweli?
Kijana koma. Kwa hiyo hayo maji ndio yanafanya wao watembee nusu uchi.
Ah, yani wewe badala ushughulikie maji, sisi wananchi wako. Kumbuka kipindi unagombea kwenye kampeni uliahidi ahadi kibao. Yaani mimi mwenyekiti nakwambia cheo chako ndo bahati yako. Mimi naenda, ila hata ukikutana naye hajavaa nguo, we achana naye. La sivyo mimi nilikuwa nakutenganisha viungo.
Ah, kwa hiyo umeanza kunitishia, si ndio?
Si kwamba nakutishia, ila nakwambia kile nilichokuwa nakifikiria kwenye halmashauri yangu ya kichwa.
Kijana, ninapotoka hapa ninaenda polisi. Ndio, umenitishia maisha.
Of course wewe ndio maana nakwambia una akili. Wewe unanitishia na polisi. Mimi naweza nikapiga simu Lugalo nzima ikahamia hapa. Nakwambia na ushukuru. Nikisema twende kwa masuala ya mahakama, mimi nakufunga. Yaani mpaka na nyumba yako hii naifunga. Mpaka na panya walioko ndani humu na wafunga. Kwa sababu ukienda Kisutu pale, hakimu mkuu, jaji mkuu, mimi ni dada yangu. Pale kuna Margaret Ngaiza. Ukiuliza yule ni dada yangu. Ukienda New York Marekani, Palestina pale, mpaka Ukraine, mimi nina ndugu. Kwa hiyo mimi nina watu. Naondoka. Bahati yako ni cheo chako. Nilikuwa na kutenganisha viungo, kichwa kule, masikio kule, miguu kule, bahati yako. Na kingine, hata ukikutana naye hajavaa nguo, we achana naye, kwa sababu yule roho yangu anayo yeye. Kwa hiyo ukimgusa yeye, umenigusa mimi moja kwa moja. Cha kufanya wewe dili na ahadi zako. Kwenye kampeni ulituahidi ahadi kibao.
Alafu timizi hata moja, wewe unadili na mke wangu. We!
Mwanangu.
Mama.
Jamani, mtoto wa shoga yangu za siku nyingi baba.
Salama mamangu, shikamoo.
Marhaba, soko nipe wa mkono. Umenenepa. Kwema lakini.
Namshukuru Mungu.
Niambie.
Salama, si za kwako.
Nzuri tu.
Yaani huwezi kuamini mama. Ramani ambayo nimekumbuka ni ya kwako tu, lakini huwezi kuamini nyumbani sipakumbuki.
Umesahau kwa mamako? Tena afadhali ulivyokuja hapa. Baba huko nyumbani sijui kawekwa mlinzi, sijui kawekwa askari. Kiumbe hicho kiumbe cha ajabu, hakina ushirikiano na jirani wala na kijiji. Yuko peke yake kama alivyo, anajifanya mwenye pesa yeye, mzuri yeye, mlinzi yeye. Na ungekwenda tu asivyokujua, hilo panga lingekupata, usipime. Nilishapigwa na mapanga huko mpaka nikakimbia.
Huyo mtu ni wa kike wa kiume?
Wa kiume. Kakolea rangi na kuambia hata kaniki pia lina nafuu. Shambani kwa mamako kwa shoga yangu. Tangu ukiwa hai kila kitu tunashirikiana. Lakini siku nilivyoingia niliyoyakuta wala siwezi kusimulia tena. Yaani nikisimulia pia machozi yananidondoka. Ngoja mwanangu nikupeleke.
Pole mama, pole.
Lakini sasa nikupeleke kwa mjumbe ujue, sio moja kwa moja kwenu, kwenda kula mapanga huko. Oh.
Basi sawa mama, nimekuelewa.
Sasa twende kupeleke kwa mjumbe.
Mama.
Mwanangu kanenepa jamani, sasa gari.
Unaambiwa umebadilika kweli huko.
Sana.
Sio kama nilivyoondoka.
Vijana sasa hivi kila anayekuwa tu anataka kujenga naye. Wametoka kwenye uzembe wa zamani, vibanda vidogo vidogo. Hodi.
Nakuja.
Mwenyewe upo?
Nipo mama.
Na shida. Ndio mjumbe
Wageni. Haya, karibuni.
Nishafika mama, asante.
Usiniambie una kesi nyingine.
Hapana mama, ujio huu ni mzuri tu. Nimemleta kijana wangu huyu Sonyo ambaye ni mtoto wa marehemu Bi Kahindi, anatoka Nairobi, alikuwa kwa miaka mingi sana.
Karibu.
Unajua mjumbe, nimekataa kumpeleka nyumbani moja kwa moja. Si unamjua yule kijana wa mamake ambaye ni mlinzi pale shamba alivyokuwa na vurugu? Nasema nikikupeleka mwanangu utaenda kula mapanga. Lazima twende kwanza kwenye ngazi za sheria ili upate kutupeleka kule nyumbani.
Sawa, ni kweli kijana ni mtata sana. Lazima tufanye hivyo. Basi sawa, kuna mzigo nikauchukue, alafu nimpigie simu mwenyekiti ili tukutane nyumbani.
Vizuri mjumbe. Haya, toka na kusubiri. Huyu ndo mjumbe wetu hapa mtaani. Kijana anachapa kazi huyu.
Kweli?
Yaani asingekuwa huyu hapa mtaani pangekuwa hapafai kabisa, lakini huyu sheria yake yani anaipeleka vizuri sana. Maana hapa mtaani pana wakorofi kama mlinzi wenu. Kwenda kujionea.
Samahani mjumbe, nilikuwa namuulizia mama kwamba enzi za makuzi yangu mimi wajumbe walikuwa ni watu wazima. Nashangaa kumkuta mjumbe binti mrembo. Si inakuwaje hapo mama?
Hawa sasa hivi ndio nguvu kazi. Wazee tusingeweza jambo katika kijiji hiki kwa sababu kuna vijana wengi ni wakorofi. Hasa huyo mlinzi wa shamba lenu. Angekuwa mjumbe ni mzee kama mimi asingeweza jambo, lakini huyo binti anachapa kazi sana. Yani tumemkubali hapa kijijini kabisa.
Sawa.
Sawa, tunaweza tukaenda.
Haya mama, tuongozane.
Haya.
Vizuri.
Sawa basi, tunaweza tukaenda.
Haya.
Bila shaka.
Twende zetu mwanangu. Uende ukajione.
Nipo kwenye upande wa MTALEMWA. Bwana MTALEMWA, ugeni huu unaouona hapa wote ni kwa ajili yako. Huyu unayemuona hapa bila shaka unamfahamu vizuri, ni mwenyekiti wetu. Bibi yule pale kama unavyomuona, nadhani unamjua.
Namjua mwizi wangu.
Sawa. Akifuatia Bwana Sonyo, mtoto wa marehemu Bikahindi, ambaye mama mwenye nyumba hii na eneo lote hili la shamba. Kama ulikuwa ulijui, mama kabla ya kufariki aliniita na kunieleza. Bila shaka utakuwa umeelewa. Sasa baba, hapa huna chako. Cha msingi unatakiwa kujikusanya na kuondoka. Kabla Bikahindi kufariki, alinikabidhi hii karatasi ambao kila kitu kiko humu. Hakikuhusu. Naomba uniachie mkono wangu. Namkabidhi mzigo huu, bahasha hii, Sonyo, mbele yenu mashahidi. Bila shaka umeona huna kipya. Upo.
Mjumbe, kuna kauli moja unaambia kwamba alimwambia mdogo wake kwamba kama hajamleta hawezi kumrudisha alipotoka, si ndio?
Ndio.
Na mimi hivyo hivyo, kama sijakuleta siwezi kukurudisha ulipotoka.
Haya, leo tamba, jiachie, ongea jeuri yako. Karatasi ndo kila kitu.
Sasa mjumbe, kwa hiyo wewe unataka mimi niende wapi?
Sina kauli ya kukujibu. Mwenye kauli ya kukujibu ni
Aya, cha kufanya nipe kiinua mgongo changu, kwa sababu miaka yote mimi ndo nashughulikia hizi mali, mimi ndo nalinda hili shamba. Kwa hiyo nipe kiinua mgongo changu.
jamani, kabla ya kujibiwa huyu, kwanza nafasi hii naomba nimwachie mkubwa wangu mwenyekiti, tumsikilize naye atasemaje.
Habari unayoleta hapa ni hiyo ya Mtumaini cha ndugu. Hukujua kama mbeleni kuna umaskini? Eti jamani.
Sasa
Kwa hiyo wewe siku zote umekaa ukimtegemea tu Bikahindi, ukitarajia kwamba utarithi kwa Bikahindi. Pole kijana. Mjumbe, endelea.
Sawa, karibu.
Asante. Mjumbe na mwenyekiti, pia mama, mimi ni sio mzungumzaji sana, ila nakupatia masaa 6 uwe umeondoka nyumbani kwangu kiamani kabisa, la sivyo nitakufanya kitu ambacho jamii nzima yote itashangaa.
Unajua mjumbe, mimi siwaelewi. Nimeishi hapa zaidi ya miaka 10, nafanya kazi katika shamba hili. Nimemuuguza Bikahindi kabla ya kufariki kwake mpaka anafariki kwenye hii nyumba, mpaka ananikabidhi kwamba mimi ndo kila kitu. Alafu sasa hivi unaniambia niondoke. Basi mimi naomba kiinua mgongo changu.
Ulisema kwenu kuna mali nyingi sana, huna shida wewe.
Sasa inawezekanaje tukuchangie nauli wewe? Hapa uchangiwi na nauli na mtu yoyote. Upo baba?
Umelichafua jina la mama yangu.
Ndiyo. Haswa.
Mama yangu alikuwa ni mtu anaishi na watu vizuri, anaishi na majirani zake vizuri, mtu wa watu. Mama ameniambia hapa.
Sawa.
Aliingia shambani kuchuma mboga tu, lakini umempiga na mabapa ya mapanga. Umemwambia si achague kaushi, si achague nini. Huyu mama mimi amenilea, amenitunza kama mwanao kumzaa. Wewe ulipata wapi nguvu na mamlaka ya kumfanyia hicho ambacho ulimfanyia? Mjumbe na mwenyekiti, pia mama, mimi ni sio mzungumzaji sana, ila nakupatia masaa 6 uwe umeondoka nyumbani kwangu.
Una akili kweli? Ina kliki. Naona wewe unijui wala unielewi. Nitakufunga wewe na minywele yako mpaka viatu vyako. Mimi nitakufunga. Na ninaposema mnipe nauli, sio ya kwangu tu. Mnapaswa mnipe nauli mpaka ya Mwarabu wangu.
We, nauli niende wapi?
Baba, bila shaka umeyasikia yote haya. Na sisi kama mashahidi hatuwezi kuondoka hapa mpaka tujue mwafaka unaendaje. Cha msingi hapo kuamka na kujiandaa mapema. Ukitaka kusaidiwa pia tunakusaidia kuandaa, kujifungasha hivi na hivi, tuko tayari. Au Bi Sarafina unasemaje?
Yaani nashukuru sana mjumbe kwa kunipa nafasi hii. Yaani mimi nilikuwa na dukuduku, nilikuwa nasikiliza maamuzi yatakuwaje. Yaani huyu kijana alivyokuwa amenifanyia huku mashambani, sina picha ya kuongea, sijui leo nenda chekea chooni au barabarani kwa furaha. Huyu kijana haelewani na kijana yote hapa mtaani, wala haheshimu hata watu wazima. Namwambia kabisa mama mwenye shamba hili ni rafiki yangu na mtoto wake amekulia nyumbani kwangu, akaniona mimi ni mwizi. Piga kwa sana na mabapa ya mapanga. Sasa leo kiko wapi? Leo kiko wapi? Ukajifanya wewe ndio kijogoo wa mji huu. Kila kitu wewe tu, hakuna anayekatiza kwenye shamba lako, hata apite wasema kuna vitu anachukua. Lakini ulikuwa umeelezwa mengi kama hili shamba sio la kwako. Ukasema mimi ndio mwenyewe hapa, kuna mwingine. Sasa leo kiko wapi? Yaani nimefurahi sana. Na sijui nichekee barabarani au nichekee chooni kwa raha niliyokuwa nayo moyoni. Kaka nenda salama, kanisalimia uko endako. Ili ujifunze kama unakotoka kuna mama na unakoenda kuna mama, unakotoka kuna bibi, unakoenda kuna bibi. Ulikosa bibi yako wewe, ukanyanyasa shambani pale. Tena laiti singepiga kelele naona hata kumbaka ungebaka Firauni wewe. Ukatoa macho kachura masika, tena usinitazame. Mjumbe asante.
Sawa.
Mjumbe, mimi naona hata msipate tabu kwamba mpaka msubiri aondoke. Huyu mtoto mdogo sana. Yaani kama una majukumu mengine kwa serikali, mimi ningewaruhusu muende tu. Yaani nendeni, huyu atatoka tu. Yaani hata msihangaike.
Ha, jamani. Bila shaka tumeshamaliza eh? Kinachotakiwa sisi tuache tuende.
Bila shaka.
Sawa.
Kijana, siku zote katika maisha ukipanda wema utavuna wema, na ukipanda ubaya malipo yake ni ubaya vile vile. Sasa haya ndio matunda ya kile ulichokipanda.
Basi haya, sisi tunaenda kaka.
Mama, nitakuja baadaye nyumbani.
Asante mwanangu. Umeona? Sikukwambia kama mwanangu wa karibu nataka kunitia mabapa ya panga. Kiko wapi leo?
Nashukuru sana.
Haya, mje tuendelee na mambo mengine.
Haya.
Karibu.
Ubaki salama. Chochote ambacho unachohitaji basi karibia nyumbani.
Nitakaribia.
Haya. Haya. Bwana Mtalema, sisi tunaenda basi.
Mande, hebu fanya kunielewa basi. Hayo ni mambo ya kawaida kwenye maisha. Mimi sitaenda naanza upya. Unaona? Alafu kila kitu kitakuwa sawa. Sasa hivi milioni 70 imepaa, ila linakuja dili la milioni 100. Unaniachaje mwenyewe? We fikiria tumepanga mangapi? Mi bado ndoto yangu iko pale pale. Nataka nikufungulie mama shop, baba shop, twende Uturuki. Nielewe basi. Usiondoke Mande.
Usiondoke Mande. Nikae hapa nasubiri nini?
Mande, si uko na mimi. Mi MTALEMWA nakupenda kufa kuzikana.
Mimi nataka kupenda wanaume ambao hawana hela. Nakupenda.
Achana nayo, mimi nataka bado nikufungulie mama shop, baba shop.
Nikufungulie mama shop, baba shop. We. Tena ishi hapo hapo. Mimi nataka kupenda na wanaume ambao hawana hela. Eh? Mkaa nataka nikufungulie mama shop, mama shop. Wewe wewe. Kwa mali za watu.
Sasa Mande, wewe na wewe umefuata maneno ya yule mwenye nywele kama mizizi si ya nini. Yule hana akili, achana naye. Mimi nimeamua tu yasiwe mengi, wala wana akili, nikaona ngoja niachane naye. Lakini niliongea na kakaangu baada ya pale, akaniambia hey, milioni 70 imegoma, mimi nakutumia milioni 100. Kwa hiyo ahadi yangu iko pale pale. Kwanza nataka tuame. Hilo hela itaingia tukiwa hatupo huku Tanga. Kwanza wote wavivu wanafuatilia tu maisha ya watu. Mimi nataka twende Dar es Salaam kule kwenye watu wenye akili, brain understandable. Sawa, achana nao hawa. Wewe nisikilize mimi MTALEMWA.
Kwanza subiri. Sawa, yani jisubirishe hivyo hivyo. Kwanza hivi ukijiangalia wewe, yaani ukisimama kuanzia juu mpaka chini, unaona mimi? Eh? Yaani unaweza kutembea na mimi barabarani kabisa, paka na mimi najiachia natembea na wewe. Wewe wewe. Eh? Kwanza kilichokuwa kimeniweka hapa, nisikufiche tu. Ilikuwa ni milioni 70 baba. Kwa kama hiyo milioni 70 haipo. Ah ah. Sina mkataba na wewe.
Sasa Mande, hiyo 70 inakuja 100. Alafu unasema eti mimi na wewe hatufanani. Wewe si ulikuwa mke wangu?
Ha?
Na wewe si mke wangu?
Ndoa tulifunga wapi? Tulifunga wapi ndoa? Nilikuwa tena sio mkeo. Nilikuwa tu nakusaidia. Yaani kama tunasaidiana hivi. Lakini huwezi kuniambia eti nilikuwa mkeo wewe. Shia huko huko.
Mande, ujua utanikumbuka.
Kumbuka mwanaume ambaye hana hela kabisa, nakaa chini mande nakumbuka mwanaume ambaye alikuwa hana hela. Sasa wewe nikukumbuka umenunua nini kwangu? Umejengea nyumba, umenunulia gari, labda nikikaa nasema oh, jamani hii gari niliona mtu fulani. Mimi na wewe hatufanani kabisa.
Sawa, kufanana hatufanani. Kwanza we mwanamke, jinsia ya kike, mi gentleman. Unaona? Pili, wewe mweupe, mi mweusi, African boy brandi. Sawa, hatuwezi tukafanana.
Haki ya Mungu, African boy mweusi ambaye una hela, gentleman, mwanaume suruali. Wa nini mimi wewe? Nakupeleka wapi? Ha? Wapi unaenda wewe na mimi jamani? Hebu
Lakini Mande, upendo ni upendo tu, hata kama hamna hela. Unaona mimi sawa mweusi, unasema sini ukiwa na wewe tukichanganya vile mweusi mweupe tunapata nini? Tumia akili. Tukija kupata mtoto yule atakuwa bonge la genius. Anakuwa amechanganya udongo wa Maka na udongo wa Bukoba. Wewe unaona nini pale? Akili tupu.
Sasa nikwambie, wewe ongea, baki na akili zako na vitu vyako, sijui mwenyewe una makorokoro yako yote, baki nayo. Mimi na wewe hatufanani jamani.
Mande. Sasa Mande, alisema hata kidogo. Na yote ni kwa sababu ya mamtu ya Tanga. Yote yanakaa kwa mzito, yananiwaza mimi MTALEMWA. Mpaka leo hii wamepaisha ndege wangu. Ah. Na lile limanywele si kwa nini limerudi kama akili hazimo. Afikiri ila mimi naenda da. Hawa wote achana nao. Kwanza yenyewe yanawaza tu kitandani, hayana hata akili, hayajui kutafuta hela, achana nayo.
Karibu.
Unajua mpenzi wangu Pasua, kiukweli mi siamini. Nimekuja kuamini uchawi upo. Yaani siku zote mi nakudhalilisha na kutukana, kumbe mimi nilikuwa nimerogwa. Hawa watu weupe sio watu wazuri. Yaani asipokuroga kwa dawa atakuroga kiakili. Sasa kilichonileta mimi nimekuja nikuombe msamaha, unisamee, turudiane. Wewe angalia, mimi sasa hivi hata sina pa kwenda, ndio maana nimekuja kwako, unisamee.
Maskini. Pole.
Asante.
Kwa ndio umerudi baba na mabegi.
Mimi nimekuja moja kwa moja, yaani hata ukitaka tufunge ndoa leo, mimi niko tayari
Jamani, dunia shusha mie ishuke. Mtarebo huyo umekuja. Haya. Sasa mbona sikuoni?
nirudiane na ex wangu wewe, yaani ni bora kufa. Na endapo mimi nikirudiana na wewe, niko pale niite mbwa. Just imagine, kwa mfano, yani mimi ninaangamia mzima ndani, alafu eti nahangaika kupasha makabichi yenyewe yameisha chacha kweli kabisa. Yani hata itokee dunia hii tubaki wa hau wawili, siwezi nikarudiana na wewe.
Ulisema ukirudi hapa nikuite pale mbwa. Mbona sikuoni? Na kuona umekaa hapa.
Wewe hayo tuachane nayo. We unisamee, kwani wewe si unanipenda?
Mimi toka lini nikakupenda wewe? Naanzaje kwa mfano? Lini? Huna aibu mbaba mzima kupu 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 na mabegi yako umekuja umejikalisha umejitanua mwenyewe. Eti naomba turudiane mimi.
Sasa mpenzi wangu, hivi kwani mimi nilikusamee mara ngapi? Mara nyingi tu mimi nilikusamee, nisamee na wewe.
Wigo wigo wigo. Wigo wigo. Unaenda wapi? Emka hapo. Muone na ile midevu ilivyomshuka.
Sasa mpenzi wangu, mimi nikafikiri unavyocheza hapa wigo wigo, si wigo umepanuka, kwamba umeanza kupanua chini unanipanulia na juu, kwamba ndo tayari nimesamehewa.
Maskini baba wa watu mwenyewe. Haya, kwa hiyo hapa kimekuleta nini kwa mfano nikusaidie nini?
Pasua, mimi nimerudi hapa ninapozungumza, huyu ndo MTALEMWA, lakini yule aliyekuwa anaongea kule hakuwa yeye.
Wacha.
Yule alikuwa amerogwa. Sasa huyu ndo MTALEMWA, MTALEMWA ambaye yeye anampenda Pasua. Sawa. Kwa hiyo wewe unisamee, tunaanza moja, yale mengine yote tunafurahi. Sawa.
Hivi kwa huo uji wako uliokuja hapa, nikupokee kama shamba boy, nikupokee kama mfanyakazi wangu au mfanyakazi wa kulisha nguruwe?
Sasa si unanipokea kama mume wako?
Hivi mimi kutoka na mtu kama wewe, sura ngumu kama muhogo wa mwisho. Mfanye ujifungashe uondoke. Baba, fanya uende
Yaani kumbe wanawake wanasema mnabadilika, kumbe Pasua na wewe unabadilika, umenibadilikia.
sana.
Humo ndani mara moja.
Nakuja
Salama.
nakuja.
Jitahidi kuwa sawa.
Haya poa.
Wai.
Haya nakuja. Kusoma ujui hata picha uone.
Kuteleza sio kuanguka. Kama lilivyo jina langu Mtalemwa, ashindwi chochote, sishindwi. Japo nilijichanganya, badala niende jiji la pesa, mimi nikaja jiji la mapenzi. Obviously, no retreat, no surrender. Hapa naenda Dar es Salaam kwenye watu wenye akili zina click kichwani, understandable. Kule ndo kuna hela zangu, kwenye maflyover, kwenye migari ya mwendo kasi, midaraja mikubwa, mji unakuwa kwa kasi Afrika. Naenda zangu Dar es Salaam, huko ndo kuna hela zangu. Mwanzo nilijichanganya, badala niende jiji la pesa nikaenda jiji la mapenzi. Watu wanawekeza kitandani. Kweli Mtalemwa, mimi natafuta hela, akijaribika kitu hapa, hakuna kuferi. Acha nikachukue hela zangu.